Bana, siku moja baada ya serikali ya Marekani kuiruhusu serikali ya Ukraine kutumia makombora ya masafa marefu kurusha na kuipiga Urusi katikati kabisa, hatimaye serikali ya Ukraine imerusha makombora ya masafa marefu nchini Urusi. Urusi imesema Ukraine imerusha makombora ya masafa marefu ambayo yametolewa na Marekani nchini humo kwa mara ya kwanza mapema Jumanne ya tarehe 19 mwaka 2024. Ukraine ilitumia makombora aina ya ATACMS katika shambulizi kwenye eneo la Bryansk nchini Urusi asubuhi ya leo, na hii ni taarifa ambayo imetolewa na Wizara ya Ulinzi ya pale Urusi. Kati ya makombora hayo matano yalidunguliwa na moja liliharibiwa, huku vipande vyake vikisababisha moto katika kituo cha kijeshi kwenye eneo hilo. Hii ni sehemu ya taarifa iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Matumizi ya makombora ya Marekani yameripotiwa katika vyombo vya habari vya Ukraine, lakini pia bado Ukraine yenyewe ilikuwa haijatoa taarifa rasmi juu ya Marekani kuruhusu kutumiwa kwa makombora haya. Moto uliosababishwa na vifusi ambavyo vilianguka kutoka katika moja ya makombora ulizimwa na majeshi ya Urusi, ambapo jeshi la Ukraine hapo awali lilithibitisha kwamba lilikuwa limeshambulia ghala la kuhifadhia silaha katika eneo la Urusi la Bryansk, lakini halikubainisha kama ATACMS hizo zilitumika. Ilisema shambulio hilo kwenye ghala karibu na kilomita 100 kutoka katika mpaka karibu na mji wa Kharkiv lilisababisha milipuko 12. Bana, hiyo ndiyo taarifa kamili kuhusiana na Ukraine kuanza kutumia hayo makombora ya masafa marefu baada ya kupewa amri na au kupewa ruhusa na serikali ya pale Marekani kupitia kwa rais aliyepo madarakani kwa hivi sasa ambaye anamaliza muda wake, Joe Biden. Lakini baada ya hapo tumeona rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky mara baada ya Ukraine kutumia hayo makombora ya masafa marefu kuishambulia Urusi, Bwana Volodymyr Zelensky ametoa taarifa, ametoa tamko ambalo linaonesha namna ambavyo anaikejeli Urusi. Bwana Volodymyr Zelensky anasema Ukraine kwa hivi sasa inazitaka nchi zote za NATO kufuata mkondo wa Marekani. Hii ni kauli ambayo imetolewa na Bwana Volodymyr Zelensky ambapo amesema nchi kadhaa za magharibi kwa hivi sasa zimeipa ruhusa ya kutumia makombora yao ya masafa marefu katika ardhi ya Urusi ambayo inatambulika kimataifa. Kwa mujibu wa gazeti la New York Times liliripoti kwamba rais wa Marekani Joe Biden ameondoa baadhi ya vikwazo vya matumizi ya makombora ya ATACMS ambayo yametolewa na Marekani, na ikulu ya White House yenyewe haijathibitisha au kukanusha taarifa hiyo ambayo imetolewa na vyombo vya habari. Akizungumza pamoja na waziri mkuu wa Denmark Mette Frederiksen, Bwana Volodymyr Zelensky ameongeza kwamba Ukraine kwa hivi sasa inafanya kazi ili kuhakikisha kuwa nchi zote zinaunga mkono uwezo wa matumizi ya silaha za masafa marefu, huku akiitaka Ujerumani kuchukua uamuzi huo wa kuiruhusu Ukraine itumie makombora yake ya masafa marefu aina ya Taurus. Uingereza na Ufaransa pia zimeripotiwa kuondoa vikwazo vya matumizi ya makombora ya masafa marefu ambayo yametolewa kwenda kule nchini Kiev, ingawa bado hawajathibitisha hatua hiyo. Ujerumani na Italia zimesema hadharani sera yao bado haijabadilika hata hivyo, na kwamba silaha zao zinaweza kutumika tu katika ardhi ya Ukraine, lakini sio kufanya mashambulizi katika ardhi ya Urusi. Takribani makombora 6 masafa marefu ya ATACMS yamerusha katika mkoa wa Bryansk kama ambavyo nimesema usiku kucha. Wizara ya Ulinzi ya Moscow imeripoti matano kati ya hayo yameharibiwa, huku vifusi ambavyo vilikuwa vimesababishwa na kombora moja ambalo lililenga eneo ambalo kuna kiwanda cha jeshi yakisababisha madhara, lakini hayajasababisha mauaji. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin ifahamike alizungumza akionya mara kwa mara kwamba mashambulizi ya masafa marefu ya silaha za magharibi yatabadilisha hali ya mzozo wa Urusi na Ukraini na kufanya kuwa makabiliano ya moja kwa moja kati ya NATO na Moscow. Ukraini wamefanya shambulizi hili katika mkoa wa Bryansk ambao uko mpakani na Urusi, kwa maana kwamba hawajafanikiwa kushambulia katikati kabisa mwa serikali ya Urusi kama ambavyo walikuwa wao wameiambia Marekani wanahitaji kufanya hivyo pamoja na hizo nchi za kimagharibi. Hadi hivi sasa bado hatujaona reaction yoyote ambayo imetolewa na serikali ya Urusi, lakini ni ukweli ambao wameuthibitisha kwamba ni kweli Ukraini wamefanya mashambulizi kwa kutumia makombora ya masafa marefu katika ardhi ya Urusi. Lakini wakati hayo yakiendelea, tumeona, mnakumbuka kuna wakati nimewahi kuambia kwamba Bwana Vladimir Putin ameamua kubadili yale masharti ya matumizi ya silaha za nyuklia na kwamba punde atakuja kusaini kuwa sheria hayo mabadiliko ya namna gani ya kutumia silaha za nyuklia. Sasa muda mfupi baada ya Ukraine au baada ya Marekani kuruhusu matumizi ya silaha za masafa marefu kule nchini Ukraine, ni kwamba Urusi wameweza kuidhinisha au wamesaini sasa ile sera mpya ya nyuklia ya Urusi ambayo kwa hivi sasa inaanza kutumika. Kwenye hiyo sera ambayo imetangazwa au imesainiwa leo Jumanne na Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin, yenyewe inaonyesha kuna kanuni mpya za matumizi ya silaha za nyuklia. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin ameidhinisha mabadiliko kwenye kanuni za msingi za sera ya serikali ya shirikisho la Urusi kuhusu kuzuia matumizi ya nyuklia, hii ikiwa ni moja kati ya mipango ambayo iko nayo Urusi kukabiliana na magaidi. Tumekuwekea hapa japo kwa ufupi maeneo muhimu ambayo yapo katika hizo nyaraka mpya ambazo zimetangazwa kupitia tovuti rasmi ya Kremlin, ambapo kwenye hilo eneo kuna kitu kinaitwa asili ya ulinzi, nature of security. Hapa wameweka sera ya kuzuia nyuklia ya Urusi, inalenga ulinzi ikikusudia kuhifadhi uwezo wa vikosi vya nyuklia katika kiwango ambacho kinatosha kuzuia mashambulizi, lakini pia inahakikisha ulinzi wa uhuru wa kitaifa, umoja katika ardhi ya Urusi na kuzuia adui yoyote kuwa na uwezekano wa kuanzisha uchokozi dhidi ya shirikisho la Urusi au washirika wake. Lakini kwenye hiyo sera mpya, matumizi ya nyuklia kama hatua ya mwisho. Urusi kwa hivi sasa itazingatia silaha za nyuklia kama njia ya kujizuia. Matumizi yake ni hatua ya mwisho na ya dharura. Nchi inachukua juhudi zote muhimu kupunguza vitisho vya nyuklia na kuzuia kuporomoka kwa mahusiano ya kimataifa yanayoweza kuchochea migogoro ya kijeshi ikiwemo migogoro ya nyuklia. Lakini pia kuzuia adui. Urusi itahakikisha inazuia nyuklia kwa mataifa yeyote au muungano wa kijeshi kama vile miungano ambayo imeungana ambayo inaiona Urusi kama adui, ambapo wanamiliki silaha za nyuklia au silaha nyingine za maangamizi makubwa. Kwa hiyo Urusi wamesaini hiyo sheria kwamba hivi sasa wao wana uwezo wa kumzuia adui kwa namna yeyote ile, hasa anapotaka kulenga nchi ikiwemo ardhini, angani pamoja na baharini. Lakini pia shirikisho la Urusi wa Bwana Vladimir Putin kwenye sera aliyoipitisha ni kwamba shambulio la kijeshi kutoka kwa taifa moja ndani ya muungano dhidi ya Urusi au washirika wake itatambulika kama shambulio la muungano mzima. Hii inaenda kusadifu kama kile kifungu cha 5 kwenye ule mkataba wa NATO kwamba shambulio dhidi ya mwanachama mmoja wa NATO ni shambulio la moja kwa moja la NATO. Lakini pia Urusi inahifadhi haki ya kutumia silaha za nyuklia kujibu matumizi ya silaha za nyuklia au za maangamizi makubwa dhidi ya Urusi au washirika wake. Ikiwa shambulio la silaha za kawaida linatishia kwa kiwango kikubwa uhuru wa umoja wa ardhi ya Urusi au Belarus kama sehemu ya muungano wa mataifa, basi rais wa Urusi ndiye mtu pekee mwenye mamlaka ya kufanya maamuzi ya kutumia silaha za nyuklia. Kwa hiyo kwa hivi sasa sheria kidogo tunaona ni kama zimebadilishwa. Zamani ilikuwa Urusi ili uweze kutumia hizo silaha za nyuklia ni lazima kuna watu ambao lazima na wao wenyewe waidhinishe, lakini kwa hivi sasa tunaona Bwana Vladimir Putin ndiye mtu mwenye mamlaka peke yake kama akikuta kuna hali ya udharura, aidha ni Urusi au Belarus ambayo kuna tishio la aina yeyote ile pengine la kushambuliwa, basi Bwana Vladimir Putin hatamsikiliza mtu mwingine yeyote ile, hataingia kwenye kikao cha majadiliano na mtu mwingine yeyote ile, bali yeye ataruhusu zitumike hizo silaha za nyuklia kufanya mashambulizi kwa adui ambaye anamshambulia.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.